Kwa majina naitwa Edna Lameck ambaye ni katibu uhamasishaji na chipukizi wa UVCCM Tanzania. Awali ya yote tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku nzuri ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023, ikiwa pia ni siku ambayo nchi yetu ya Tanzania inaazimisha miaka yake ya uhuru 62 toka hapo mwaka 1961. Leo imekuwa ni siku ya kikao chetu cha kikanuni na kikao maalum kabisa cha kamati ya uendeshaji ya chipukizi kwa ngazi ya taifa, lakini vile vile ni siku ambayo tumefanya usahili kwa ukamilifu wake wa wagombea ama watiania mbalimbali za nafasi za kuteuliwa katika kugombea nafasi za chipukizi wa CCM kwa ngazi ya taifa, lakini kwa ngazi pia ya mikoa kwa maana ya wenyeviti wa mikoa. Mchakato umeenda vizuri sana na tunashukuru kwa kweli, hamasa imekuwa ni kubwa, wamejitokeza watoto wengi sana, na hii kwetu inatupa faraja kama jumuiya ambayo tumepewa jukumu la kikanuni na Chama cha Mapinduzi katika kuwalea viongozi wa baadaye, yani chipukizi wa CCM. Hawa ni chipukizi wa CCM, na kwa maana hiyo sasa lazima tuwalee katika mifumo na maadili ya kiuongozi, wajue namna ya kuchaguana na kutumikia nafasi zao. Na vile vile nafasi za chipukizi zinakaa miaka 5 kama ilivyo nafasi za Chama cha Mapinduzi na nafasi za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zingine. Kwa hivyo mtu mwingine anaweza kujiuliza kwa nini mwaka jana chama kilikuwa na uchaguzi na sasa chipukizi wana uchaguzi? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi na chipukizi wa CCM tunatofautiana mwaka mmoja mbele katika nafasi za kiuongozi. Hii ukirudi nyuma kwenye historia kidogo utakuja kufahamu, lakini ni kwamba tunavyochagua hivi leo mwaka huu 2023 chipukizi, kwa hiyo wao watakuja kufanya tena uchaguzi wa nafasi zingine mwaka 2028, wakati huo Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kikifanya chaguzi zake zijazo kwa mwaka 2027. Kwa hiyo mchakato umeenda vizuri sana, watoto wengi wamejitokeza, tumeona vipaji vikubwa sana vya uongozi wa namna ya kujieleza, lakini na namna ya nia yao ya dhati ya kuweza kuzitumikia zile nafasi zao. Shime shime tuwaalike wa Tanzania, na nitumie nafasi hii adhimu kabisa kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya idara ya uhamasishaji na chipukizi kwamba tarehe 20 ndo tunakusudia kuwa na uchaguzi na mkutano mkuu maalum na mahususi na wa kihistoria makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, Serikali na Dini pale Dodoma. Kwa hiyo jambo litakuwa kubwa, tukaone namna ambavyo jumuiya hii inafanya kazi yake kwa ukamilifu kabisa katika kuhakikisha kinalea vipaji vidogo vya viongozi na namna ambavyo wanabadilishana uongozi. Hilo ndilo kubwa ambalo tunakusudia hasa kuonesha umma wa Tanzania kwamba tunalitekeleza kwa vitendo na kwa ukamilifu jukumu muhimu ambalo tumekabidhiwa na Chama cha Mapinduzi.